Totelelesa wa mweo abumbile mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tulumbanye Lesa wa mweo abumbile mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tushanyine Lesa wa mweo abumbile mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tutotele Lesa wa mweo mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tuyawile Lesa wa mweo mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tuyawile Lesa kabumba iye kabumba mulu ne chalo chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tutotele Lesa wa mweo kabumba mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tulumbanye Lesa wa mweo kabumba mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa tuyawile Lesa wa mweo kabumba mulu ne chalo kabili abika pona iwe pabushiku bwa lelo nitemwa. Ya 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 ya. Oh ya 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 Yes. Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Nikuombe leo tuende pamoja. Alafu sitaki kukuacha sehemu. Amen. Amen. Sikiliza. Unahitaji kuwa na uwezo wa kuona vitu. Unahitaji kuwa na uwezo wa kuona mambo. Usiwe na macho yasiyoweza kuona. Uwe na macho yanayoweza kuona. Wakati tunamaliza hapa yale maombi, narudi kwenye kiti, mwangalizi anasema na mimi. Mimi nilikuwa nasikia ndani ya moyo wangu nikwambie kwa nini tusinunue vyuma tuviweke hapo nje kwa ajili ya tuwe tunabudia nje huku. Amen. Mimi nikamwambia basi ndio hilo hilo. Kwa Mungu akisema amesema. Amen. Swala tu ni kwamba mimi sikwambie ninunue vitu. Mimi niliambiwa sadaka ile kae madhabahuni. Sasa tukaangalia madhabahuni, madhabahu ya zamani sawa. Kipindi kile ilikuwa ni kuhani peke yake anaingia madhabahuni. Siku hizi madhabahu ya sasa hivi wanaingia kila mtu, hata muuni anaweza kupita. Amen. Sasa tukiziweka hapa, mwingine anaweza kusema Jehova akupe nini? Kumbe hajui hapo kuna kitu Mungu anataka afanye. Sasa tumeziweka nyumbani mwa Mungu kwamba hazitaondoka. Zitakaa hapa. Zitakuwa zikinena tuta mboya. Nimeona kitu hapa, tuta mboya. Bwana Yesu apewe sifa.
Zitakuwa zikisema kila siku tutambue. Mwingine hapa anasema kwa nini mimi na mimi wasiweke? Wewe wingu huwa linasoma kivyake. Wewe na wewe litasoma kivyako. Amen. Amen. Somo letu leo. Use your tongue to accomplish what God has given to you. Use your tongue to accomplish what God has given to you. Tumia ulimi wako kutimiza yale ambayo Mungu alikupa. Somo zuri sana, na nitaomba Mungu anisaidie nifundishe. Na leo tuna ibada moja. Ninahitaji kulitengeneza kanisa liende katika viwango ambavyo Roho Mtakatifu anataka. Na ninapozungumza habari ya kutengeneza kanisa, sitengenezi jengo na kutengeneza wewe. Ninavyokutengeneza sio kwamba umeharibika sehemu, ila umepungukiwa sehemu. Utengenezi wewe kama gari, kwamba mkono wako mmoja tunakata tunaleta mkono mwingine. Unatengenezwa katika ufahamu. Na Kristo Yesu anaposema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, maana yake mkawatengeneze wao wanafunzi wangu. Sio kwamba walikuwa sio binadamu, walikuwa binadamu wenye akili timamu, lakini tengeneze ufahamu wao, wapewe akili, wapewe ufahamu, wapewe uelewa. Wakiwa na uelewa wataishi kama, watatembea kama, na yale makusudi ya Mungu kwao yatatimia. Sema amina. Amina kubwa. Hivi nanielewa vitu ninavyofunza? Na ninahitaji mtu mmoja tu atakayenielewa. Sihitaji wote mnielewe, mmoja tu. Na miongoni mwa huyo mmoja ninayemtaka ni wewe.
Amina.
Ni nani yuko tayari awe katika yule anayetaka kunielewa? Ukinielewe wewe utapokea kitu.
Amina.
Niombe lile kanisa lingine lililoko nje, Shema Samos wasaidie. Ukikuta mtu anaulizana habari ya nyanya pale, mwambie sio sokoni hapa, huku sio tarafani.
Amina.
Nyanya iliyopo hapa inasemwa madhabahuni hapa. Kwa hata kama amekaa nje, lakini akili yake na mawazo yake yawepo hapa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu alipokuwa akiumba, katika ile Mwanzo 1, Mwanzo 2, Mwanzo 3, zile sura zote tatu zinazungumzia uumbaji. Amen. Ninaomba kila mtu aniazime masikio yake.
Amina.
Tunaweza tukawa tunafanya kazi ya kutoa pepo ndani mwako, kesho tena unafungwa. Huwa anajiuliza, mbona huyu mtu tulitoa pepo jana, leo tena anafungwa, anakutwa wapi? Wakati mwingine tunakemea na dhambi, na watumishi wanakuita kikao, useme vizuri, mwenendo wako sio mzuri. Na wewe unajichunguza, huna dhambi kulingana na dhambi unazozijua wewe, huna dhambi. Lakini kuna dhambi moja ambayo nitaisema leo. Amen. Amen. Ni heri nisitoe pepo leo, ni heri watu wasipone leo, lakini watu wapate ufahamu. Na nielewa ninachosema? Ni heri watu wasiponywe magonjwa yao leo. Ni heri tusitoe mapepo leo, lakini watu wapate ufahamu. Na pepo anayerudi kwako mara kwa mara ni kwa sababu umepungukiwa na ufahamu.
Amina.
Hujui mambo yoyote, unaishi tu kama binadamu. Upo tu, hamna lolote. Kwa hiyo Mungu akusaidie uponyeke leo. Na katika somo hili sitakwenda kwa kufurika sana Kama nitafurika, jina la Bwana libarikiwe, lakini nitapenda niende kwa point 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 ili upokee kitu. Na ninavyofundisha uumbike upya, uwe kiumbe kipya. Biblia inatuambia wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, dunia yote Biblia inasema ilijaa maji, na Roho wa Mungu alionekana akitembea juu ya maji, na dunia ilikuwa imejaa giza. Kwa hiyo katika tafsiri inatupa tu kufahamu kwamba Mungu alikuweko kabla ya uumbaji. Uumbaji haukumleta Mungu, ila Mungu alileta vile alivyoviumba. Kwa akili yako tu unaweza kuona kwamba Biblia inatuambia Mungu ni roho, na Yesu anasema Mungu ni roho, na waabuduo yawapaswa waabudu katika roho na kweli. Amen. Kwa kama Mungu ni roho, na maana yake aliyekuwepo kabla ya uumbaji alikuwa ni roho. Kwa hiyo vya rohoni ndivyo vilivyoleta vya mwilini. Vya mwilini havikutangulia, vya rohoni vilitangulia, ndivyo vikaleta vya mwilini. Kwa mwanadamu ni roho. Amen. Mungu alimtaja mwanadamu kabla hajaumba mwili, na akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale vitu vyote vya duniani. Sikiliza nikwambie, ili ukatawale vitu lazima ufanane navyo, lazima uwe mmoja wa vile vitu. Amen. Ili ukae na watu lazima uwe mmoja wao. Kama hujawa mmoja wa wale watu huwezi kukaa nao. Huwezi ukawa mlokole mlevi, utaonekana tu fungu lako liko wapi. Huwezi ukawa mlokole mvuta sigara. Utakapokolea injili hapa tutakuona unaenda uwani,
Amina.
na kule ndani utachelewa. Hata wenye mharo huwa wakai hivi. Wale unaofanana nao watakuita kule. Ukishafika kule tutakunasa tu.
Amina.
Utalikoka tu mle ndani. Aliye chumba cha pili. Shemasi, hebu njoo kwanza. Sasa na wewe kwa sababu ulishazoea ndio unapiga na four huko chooni na watu wamepanga foleni pale. Kwa sababu ufanani na sisi.
Amina.
Wakija kukutoa mna wapendwa ni shetani. Ulikuwa bado hujafanana. Kwa ili utawale, kitu cha kwanza ufanane na Mungu. Ukifanana na Mungu, kwa lugha nzuri wewe ni roho. Umeelewa? Kwa lugha nzuri wewe ni roho. Kwa mwanadamu ni roho kwanza. Kwa tafsiri nyingine mwanadamu ni Mungu. Nikisema hivi, ndugu zangu wenye imani ya kisabato huu, katika jina la Yesu, kama nasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, maana vile tulivyo ndivyo anavyotakiwa awe, afanane na sisi, awe kama sisi. Jambo hili liliwapa shida Mafarisayo walipomsikia Yesu anasema mimi na Baba ni wamoja. Mtoto huyo ana kiburi, anajikweza.
Amina.
Lakini Yesu hakuwa nje na maandiko. Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa ili akatawale vilivyoko duniani ni lazima awe na mwili wa dunia.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Akija kutokea mtu ambaye macho yako kisogoni, pua iko kisogoni, mdomo uko kisogoni, nadhani tutahama wote mji. Kwa nini? Hatufanani.
Amina.
Amen. Akija kutokea mtu anatembea kichwa chini miguu juu, au atokee mtu wa kijani. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema hivi, Ulaya kuna maeneo hawajawahi kuona mtu mweusi. Ukitokea kama wewe wanaitana wote wanashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua pia kuna maeneo hawajawahi kuona mbilikimo. Hawa watu tulionao hapa kwetu tunawaita mbilikimo, sio mbilikimo. Mbilikimo mrefu sana ambaye wao wanamshangaa mrefu sana, ana mita 1.5. Amen. Ndio na wao wanamwangalia, huyu jamaa vipi? Sasa mbilikimo, ili ujue huyu ni mbilikimo, ni mweupe sana. Ukimwangalia ghafla utasema mzungu. Alafu mikono ya mbilikimo, angalia mikono yetu binadamu ilipofikia hapa. Amen. Mikono ya mbilikimo inafika hapa. Akisimama hivi nilivyosimama, yeye wa kwake anafika. Ndio mbilikimo huyo. Kwa hao wengine mlionao hapa ni wafupi, sio mbilikimo. Kuna utofauti kati ya mbilikimo na mfupi. Kwa mbilikimo akitokea hapa, nadhani hata akija tu hapa anasema Bwana Yesu asifiwe, hapa ibada inavurugika. Sio inavurugika kwa maana kwamba mmejaa upako, mmeona kitu cha ajabu. Kwa viumbe vya duniani vingempokea mwanadamu ambaye angekuja na mwili wa mbinguni, vingekimbia vyote. Viumbe vya duniani vilimpokea mwanadamu aliyekuwa na mwili kama wa kwao. Ndio maana mhubiri anasema mwanadamu naye pia ni mnyama. Kwa nini? Ana mwili kama wa wanyama. Unajua mapigo yetu ya moyo yanavyokwenda hata ya wanyama vinafanana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe wakikupasua vitumboni wakampasua na ngedere mnafanana tu. Lakini mna utofauti naye kwa sababu unayo asili ya Mungu mbinguni. Mnyama hana asili ya Mungu, ila wewe unayo asili ambayo wanadamu wa wanyama hawana, vitu vya duniani havina. Sijui kama unanielewa kitu ninachokifundisha. Kwa hiyo kabla ya vitu kuja, Mungu alikuwepo. Kwa napenda nikwambie, katika akili ya Mungu wewe ulikuwepo kabla vitu havijaumbwa. Aya, hapa kazi eh? Tunaelewana vizuri? Kabla ya vitu vyote kuwepo, Mungu alikuwepo. Na Mungu ndiye aliyeviita vyote. Na hivi vyote alivyoviita Mungu, aliviita kwa ajili yako. Aliviumba kwa ajili yako. Wewe ulikuwepo katika wazo la Mungu kabla hujawa physical instrument. Kabla hujawa chombo cha kawaida. Ulikuwepo katika wazo la Mungu. Baada ya kumaliza ndipo sasa kaumba. Alipoumba, Biblia inasema alichukua ni udongo akalifinyanga finyanga. Baada ya kufinyanga litafanana tu na hawa, akapuliza ule umungu ukaingia. Ulivyoingia, Biblia inasema yule mwanadamu akawa kiumbe hai. Ndio wewe uliyekaa hapo. Ndio wewe unayenisikia leo. Wewe ni kiumbe hai kwa sababu Mungu alipuliza. Alipopuliza, Adamu akainuka. Akaanza kutembea. Wanyama walipomuona waliogopa kilichoonekana ndani yake. Binadamu tuna uwezo wa ajabu. Ili ujue tuna uwezo wa ajabu, subiri ndugu yako afe. Mlicheka naye, hata mke wako au mume wako. Mlicheka naye, afu subiri afe, umeme ukatike, uende chooni. Kwenye mlango wa choo mkutano. Si mume wako ulimwambia I love you. Akiingia katika ule mwili wa roho, supernatural body, watu wote lazima muogope na kutetemeka. Ule mwili hauzuiliwi. Yesu alipofufuka alitokea na mwili wa ajabu. Akifika ukutani hivi, pa, anapita. Wakati wewe wa kwako mpaka tufungue milango.
Mwenzio anapita popote pale. Hivi unaelewa kitu ninachokifundisha? Kichwa cha somo kiangalia mpaka hapa nilipofika, utafikiri hatuko pamoja, lakini tunakwenda pamoja. Shida ya wanadamu wengi, wanaishi kulingana na mwili, hawaishi kulingana na roho. Unatakiwa kuishi kulingana na mwanzo, utakiwa kuishi kulingana na mwisho. Na mimi napenda nikwambie, mwisho wetu sio rohoni, ila mwanzo wetu ni rohoni. Mwisho wa habari ya maisha yako unaishia mwilini, katika mwili wa nyama. Nje na hapa hutakuwa kiumbe kingine zaidi ya kurudi rohoni. Umeelewa? Nje na hapa hautakuwa kiumbe kingine, kama elimu za wengine wanaofundisha wanasema ukifa Tanzania utakwenda kuzaliwa Uingereza. Na wengine wanaomba hivyo, Mungu nisaidie nikifa Tanzania nikazaliwa Marekani. Wewe uliwahi kuona Marekani amezaliwa huko? Ukifa ya kwisha, maanake muda wa mwili kuishi duniani umekwisha. Sasa nikupe tafsiri nzuri. Mwili ni nyumba, nyumba inayokuwezesha kuishi hapa duniani. Unapotaka kwenda angani unahitaji chombo cha kukupeleka angani. Unahitaji kusafiri kwa kutumia anga, unahitaji ndege. Bila ndege huwezi kusafiri. Huwezi ukapanda kwenye gari unasema tutapita juu kwa juu. Ukikaa ndani ya ndege, ndege inakubeba kufikisha salama, tunaelewana? Lakini kisha kufikisha uwanja wa ndege, ndege inachana na wewe. Wewe unaendelea na safari yako, ndege inatafuta wengine wa kuwapeleka sehemu nyingine. Tunaelewana eh? Kwa hiyo wewe mwili wako ni nyumba tu iliyokubeba. Ndio maana mtu akifa tunasema hivi. Nadhani wote huwa tunasema hivi, wameleta mwili wake. Nasikia wameenda kuchukua mwili wa marehemu. Marehemu hayupo pale. Wameenda kuchukua mwili wake. Kwa tafsiri nzuri, wameenda kuchukua ni chumba lake. Au kwa tafsiri nyingine, wamekwenda kuchukua ni housing. Simu yako ikidondoka huwa unavunja housing, lakini ni nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unaelewa vitu ninavyosema hapa? Ukidondosha simu, kile kijumba cha nje kinaweza kikakreki. Ukipeleka kwa fundi atatoa kijumba, lakini simu yenyewe anahamishia kwenye kijumba kingine. Lakini utofauti wa kijumba alichokitengeneza Mungu hicho kijumba ulicho nacho wewe hicho, ukiondoka kwenye kijumba hicho hakina kazi. Ila kama bado uko kwenye kijumba hicho, madaktari wanaweza wakakimodify kijumba chako. Ukitoka meno yote wanabeba na ya bandia wanabandika. Kihousing wanakibandikia. Akina mama wao wanatengeneza hii housing yao, wanaitengeneza vizuri vizuri. Wanaweka mikucha, unakuta mikucha ni ya plastiki. Nakuta mtu anakuwa na kucha ndefu, mara nywele kama za mzungu, anaipamba tu ni housing. Na kweli simu mpendwa sio housing. Housing inaweza kuvutia, lakini ndani ndio mwenye content. Ndani ndio mliombeba kila kitu. Binadamu ni yule aliyeko ndani, sio yule aliyeko nje. Na Biblia inasema katika Wakorinto, ninyi ni hekalu la Bwana. Amen. Kwa lugha nyingine nzuri, nikupe tafsiri nzuri. Wanaposema hekalu la Bwana, hawamaanishi tu hekalu la Kristo. Hata wewe ni Bwana katika mwili wako. Ndio maana unaupangia mwili. Leo tunafanya hiki, leo tunafanya hiki, na mwili unakutii. Kwa wewe ni Bwana wa mwili. Kwa lugha nyingine nzuri, wewe mwili wako ni hekalu lako. Kwa tafsiri nyingine, mwili wako ni nyumba yako. Ni nani aliwahi kupaka rangi kwenye viti? Au kwenye masufuria? Au kwenye kitanda? Au kwenye godoro? Rangi tunapaka kwenye nini? Kwenye nyumba. Ili nyumba ifanye nini? Ipendeze. Kwa kina mama wanapopaka rangi na kutengeneza nywele, msiwalaumu. Kuna akina baba watakaje kupaka mafuta, anasema kupaka mafuta vya nini, unapauka pauka tu unachafua nyumba. Kapake mafuta, acha ushamba bwana.
Amina. Haya sasa.
Eti kwani nani anaona mguu wangu? Ukitoa mguu hivi utafikiri muogo wameufukua kwenye udongo. Hapana. Paka mafuta sikushamba. Na mama kama uko hapa mume wako apakage mafuta, akilale tu usingizi akukuta umeshamsiba mwili wote. Mwingine ukimwambia baada ya mafuta vya akina mama, aliyekwambia nani? Mwili unatunzwa na mafuta. Na kangozi kako kawe soft soft kanatunzwa na mafuta. Sio wewe mafuta unapaka tu hapa. Hivi unanielewa vitu ninavyosema? Sasa watu walivyoingia katika mwili wamesahau roho. Rohoni tumo milele. Mpaka leo sisi tunaishi rohoni. Na Mungu anawataka wanadamu waishi rohoni. Ijapokuwa wanakaa katika mili, katika vijumba hivi, lakini roho yao iwe katika mahusiano na Baba. Mwingine anaanguka dhambini ni kwa ajili ya kuangalia tu vihousing. Kama vilivyo visimu kingine kipana pana kikubwa kikubwa kinene kinene tungine tuembamba, lakini vyote ni simu. Ndivyo walivyo wanadamu. Mwingine unakuta na makalio makubwa, mwingine mwembamba kama msumari, mwingine mfupi utafikiri wamekata kipande cha pipa, mwingine mrefu kama mimi. Sasa unakuta yule ambaye amejaliwa kuwa na makalio makubwa ni design ya nyumba mpe. Zunguka humu mitaani utafute nyumba zote hazifanani. Kuna nyumba zinatengenezwa mpaka na viunga huko nyuma. Sasa ukiona mtu ana makalio makubwa ujue ni vile ni viunga tu Mungu ameweka. Sasa wewe ukiangalia tu vile viunga vile vikitembea hivi vinagonga unabaki. Unapotezwa akili na housing. Na watu wengine wanakwenda kununua housing Sido. Wakishamaliza vile vidongo unakuta tu mtu kifua. Sasa mwingine anakosea. Labda ilikuwa kumeza ishukie hapa yakatafunia kikapitio. Kuliko pitio ndio kuna nenepa sasa housing moja la huko linakuwa kubwa, hili lingine linakuwa dogo. Shida nini? Hata watu wakienda kwa kinyozi, hashoni nguo ili Roho Mtakatifu abarikiwe. Anashona nguo ya kupendezesha kiauzi. Unasikia? Ukishona ikifika hapa ubane pane. Kwa nini panabana tu hapa? Kuattract watu wengine. Na wewe leo mimi nakufundisha upate akili, mtu asikuattract na kiauti chake. Nakuta mtu anatuvia tu. Amen. Amen. Unakuta mtu anayekwenda kwa kinyozi wanamchora kama mtaji, weka Timberland humu, beba na dawa za viatu anapaka. Anasema ana Timberland kazuri. Timberland gani? Hiyo jina tumefikiria tu wewe kumpa. Sisi tunatakiwa tujue tulikuwa mbinguni katika roho, tukaingia katika vihousing hivi katika roho, tutaondoka katika vihousing hivi katika roho, tutakwenda kule tulikotoka ambako ndiko kwenye chimbuko la roho. Muulize mwenzio, wewe utaishi milele huko? Muulize uliyekaa naye, wewe utaishi milele humu? Mjibu kama utaishi milele humu. Kila siku wanasema uwe mtakatifu sana. Kufa lazima utakufa. Kwa tafsiri nyingine nzuri, sio kufa utakufa. Kwa tafsiri nzuri, kuhama lazima uhame urudi kwetu.
Amen. Amen. Amen.
Kule ndio nyumbani. Kwa hiyo lazima ujue hata kama unakaa hapa una kwenu. Mwangalie vizuri, mwangalie yule kana. Hivi kwenu wapi? Muulize wewe kwenu wapi? Na mwambie mkataa kwao ni mtumwa. Mbona unafanana fanana na kuzimu vipi?
Usoni kwako inaonyesha kana kwamba ulisha delete wenyeji wa mbinguni, umejipatia wenyeji mwingine wa huko aliko shetani. Vyovyote utakavyofanya, mwana wa Mungu, siku ya kuhama, na imeandikwa katika ile orodha ya waenda mbinguni, siku ya kuhama katika mwili huu umeandikiwa. Kila mmoja ameandikwa. Uwakanyage watu, uwanyanyase watu, ikigonga tu alamu kwenye namba yako utaondoka tu, na watakapokukuta pale pale ndipo utakapoondokea. Hawatasubiri ukatafute nguo. Na mimi napenda nikwambie hivi, hata zile nguo tunazokufisha siku ya kukuzika, ile tunakufisha tu ili angalau tustiri tu mwili wako. Wewe ujue unakwenda kama ulivyokuja. Tukilibebe ni mwili lako nafuu, tunalipamba ni mwili lako, tunalikamata. Hapo una la kusema mbona mnanigeuza geuza? Hamna. Saa hizi nikikufanya utasema mtume unaniumiza. Kwa nini bado huko mle ndani? Ukishatoka humo ndani huwezi kupinga neno lolote. Sisi ndio tutakuamulia.
Amina.
Na tukikuona umezidi urefu, nikukukunje tu mkono kwenye jeneza. Na kichwa chako kikiinuka unakuta tu mwingine mwenye mkono kama la kwangu. Na hautasema wewe mbona hivi, ulishahama humo. Na umekaa nje ya mwili na wewe unashangaa hawa wanafanya nini, wanahangaika na hili. Kwa nini mwili ulionao ni mwili safi, mwili unaojulikana na Baba mbinguni. Mwingine anakufa wanawake wote hawa wazuri, namwachia nani? Wanawake wazuri, hiyo ni housing tu. Walitumwa duniani hapa wana kazi, na Biblia inasema wakatawale. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe unatakiwa kujua siku zako zote ulizopewa duniani si nyingi. Biblia inasema nazo ni chache. Uishi kwa akili. Umeelewa? Ukija kwenye kanisa hili ishi kwa akili. Tutapata pesa, tutajenga majumba, tutanunua magari, lakini siku ya kuondoka magari na majumba yako vinabaki. Na vikibaki tutaona binamu zako wanakuja. Wanakuja kurithi, utafikiri na wao wataishi milele. Atarithi leo, kesho na yeye twende, na yeye wengine wanakuja.
Amina.
Ikiwa mtu mmoja siku ya kali ameona anakwenda umri, alienda kwa advocate akaandikisha, akasema nikifa mimi nyumba yangu ile na nyumba yangu ile ni mali ya Mungu, napeleka kanisani. Na siku aliyokufa watoto wake akasema, baba alituambia nyumba yake ile na nyumba yake ile ni mali ya Mungu, lakini hivi vingine ametuachia. Wakapeleka kwa Mungu. Alijua anakwenda wapi. Wale wanaojua kwao ni wapi wanatengeneza kwao. Kuna watu waliokuja duniani wanafikiri hapa kwao. Na jina lile Watanzania sisi, Wanyakyusa sisi, Wasafa sisi, Waamalida sisi, inatufanya tuone kana kwamba tumefika, lakini jiulize, toka umezaliwa mpaka leo, wangapi wamekufa kwenye ukoo wako? Wangapi wamekufa kwenye kabila lako? Wangapi wamekufa katika mkoa wako? Wangapi wamekufa katika taifa lako? Na ni wangapi waliokufa wamezikwa, alafu siku moja unaona wanasema tumerudi tuje tuwasalimie? Wangapi? Kwa kama walivyokwenda wakurudi, ndivyo na wewe unavyokwenda hutarudi. Na ukishaenda unafika mwisho wa safari. Wa safari ni kule tulikoanzia safari, ndiko tunakomalizia safari. Kuna watu wanahangaika na sura za watu. Ukimwona mwenye kapua kembamba, ila huyu Mungu alimpendelea. Wewe hiyo ni housing tu. Mwambie mwenzio sitahangaika kuanzia leo kukushangaa.
Kumbe ni housing tu. Amen. Waebrania 11 mstari wa 7. Kama leo una njaa, Yesu Kristo akuponye. Waebrania 11 mstari wa 7. Ninaomba wasomaji. Musa yuko?
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo
Asante. Kwa imani Nuhu akishaonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana. Mungu hawezi kukupa ushauri kama akili yako haijamtafuta, kama wewe hujamwelekea. Mambo yanayoweza kutawala ulimwengu huu ni mambo yasiyoonekana, na mwenye mambo hayo ni Mungu. Kama utanielewa leo, hutakuwa masikini milele. Kama utaelewa somo hili, nasema hivi, hutakuwa masikini milele. Kama utalipokea somo hili vizuri, hutakuja kupungukiwa na kitu chochote milele. Bwana akasema na Nuhu, akamuonya juu ya mambo yasiyoonekana, na kwa maono yale Nuhu akachonga safina. Kwa ukitaka kuangalia hapo, maono yalikuwa rohoni, safina ilikuwa mwilini. Kwa lazima tuanze rohoni ndipo tumalizie mwilini, sio tuanze mwilini tukamalizie rohoni. Haiwezekani mwili ukalete roho, bali roho ndiyo inayoleta mwili. Na ndio maana Mtume Paulo aliwaambia Wakorintho, aliwaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili. Aliwalaumu juu ya akili, aliwalaumu kwa sababu ni wanadamu wanaishi, lakini akili zao hazina akili. Ni nani aliyewaroga hata mkashindwa kuitii kweli? Mlianza vizuri, mnamaliza vibaya. Mlianza rohoni, mnaishia mwilini. Nani aliyewaroga? Amen. Kwa hiyo Ukristo ni akili. Mtu aliye na Kristo lazima awe na akili. Hivi naeleweka vitu ninavyosema? Lazima awe na akili. Hata unapotembea duniani, kila siku unapotembea wewe unainua macho angalau, unaangalia juu, unajua huku juu yupo mtu. Kila unakopita usiangalie pembeni. Unajua unapotaka kutenda maasi, sijawahi kumuona mtu anayeinua macho kuangalia juu. Kila anayetaka kutenda maasi huwa anaangalia kushoto na kulia. Kwa hiyo unaenda kushoto au unaenda kulia? Sisi tunakwenda juu. Yainue macho yako, tazama juu, angalia juu, yupo yule anayekuona. Aliyekuweka duniani ndiye atakayekuondoa duniani. Yule anaweza kukupa ushauri utakaookoa maisha yako. Na ushauri ninaokupa leo, ushauri wa neno la uzima, ushauri huu utakupelekea wewe uweze kuokoa maisha yako na maisha ya watoto wako na maisha ya watu wako. Kama Nuhu alivyopewa ushauri akachonga safina ili ajiokoe yeye na watoto wake. Ushauri huu wa neno la Mungu unakupa ufahamu. Ufahamu huu unakuokoa wewe na watoto wako. Mithali 1:33. Mithali 1:33.
Kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Mstari 1:35.
Niombe ninapotaja andiko usome hapo hapo, sio uanze kunisubirisha.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Bali kila anisikilizaye
Bali kila anisikilizaye atakaa salama.
atakaa salama, naye atatulia.
Subiri. Kila anayenisikiliza ninapompa ushauri atakaa salama. Kuna watu wanatafuta usalama, na waimbaji wameimba wanasema, amani uko wapi? Amani unanipa shida na kutafuta amani sikuoni. Lakini hapa Bible inaleta majibu, inasema kila anisikilizaye atakaa